Kaunti namba 33 ambapo maofisa 200 kutoka vitengo tofauti vya usalama huko Narok wamepokea mafunzo maalum ya wiki moja kukabili mbinu fiche za wawindaji haramu ikiwemo elimu ya sayansi ya kutambua uhalifu. Akizungumza na wanahabari alipofungua rasmi mafunzo hayo, katibu katika idara ya uhifadhi wa wanyama Dr. John Chumo ameelezea matumaini ya kumaliza kero hilo.
The reason for the training is to capacity build the police, the KWS staff, and all those people who will be handling cases involving cases that deal with this menace. And they have gone through a serious training, especially on matters to do with the processes of intelligence gathering.
Anapongeza pia wenyeji wakazi kwamba kwa sababu hata wenyeji wenyewe mila yao na desturi yao ikubali mambo ya uwindaji na ulaji wa nyama wa pori, na tunaeleza wazidi kushirikiana na wadau kuzuia uhalifu huo mambo ya uwindaji na uuaji wa wanyama.
Kutoka.